Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yote, mambo yote alipo Bwana ya. Unajua unaweza kufanya tukazani tunakusanyika mbele ya mjinga. Unajua tunaweza kuwa tunafanya vitu kama tunakusanyika mbele ya mjinga, mbele ya asiye na fahamu, mbele ya kipofu, mbele ya kiziwi. Oh, we. Akili za Mungu unaweza ukazijua mwanzo na mwisho wake. Ni hatari, ni hatari, ni hatari. Kuanzia leo. Ndio maana ni Daudi ilikuwa anaelewa mambo haya. Linasema nilikujulisha dhambi yako, sikukuficha. Namba 5, ana nguvu zote. Ana nguvu zote. Ana nguvu zote. Nguvu zote, A ya Kirumi, maana yake ana nguvu za ajabu, hakuna jambo la kumshinda. Ana nguvu za ajabu, hakuna jambo la kumshinda. Sasa wale wazee wa zamani kwani walikuwa wanaimbaga matokeo mambo makubwa yanatokea. Utakuta wanaimba hivi. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Walikuwa wanaimba tofauti na sisi. Walikuwa wanaimba wakijua 100% ya kwamba hili tatizo tunalolizungukia ambalo limetupelekea kuimba pambio hii linachomoka sasa hivi. Na linachomoka. Hakuna, ukifika hapo tukaimba hakuna. Hebu sema ana nguvu ya ajabu. Hakuna jambo la kumshinda. Sema kuanzia sasa nafanya ibada mbele ya asiye na jambo la kumshinda. Nilikuwa nawaambia Igunga, nikawaambia tutakuja mwakani hapa tena kuja kuhubiri, lakini tunataka tuache masuala ya kukemea pepo. Pepo linatakiwa lichemke litoke wakati wa pambio. Kwa hiyo tunakuja mwakani, andaeni viziwi, vipofu, wafu, andaeni. Yesu anakuja kufanya kazi hapa. Yaani pepo linatakiwa wakati tunarudia pambio, hakuna kuna lisilowezekana. We ukiomba baraka sawa sawa na mapenzi yake, we ukiomba amani sawa sawa na mapenzi yake, we ukiomba olewe sawa sawa na mapenzi yake, we ukiomba maduka sawa sawa na mapenzi yake. Jamani hakuna lisilo, jamani hakuna. We ukiomba upendo sawa sawa, we ukiomba baraka sawa sawa. Alafu yale mazee ya zamani yalikuwa ni watu wa ajabu sana. Unajua kuna vitu ambavyo Biblia ilishatabiri havina budi kuwako. Inatakiwa tu mtu mmoja azinduke aseme kwangu visiwepo. Biblia ilishatabiri. Hawa zamani walikuwa wana upendo usiokuwa wa kawaida. Lakini Biblia inasema siku za mwisho. Iandikwa na lenyewe. Huo huo upendo uliokuwepo kule siku hizi za Yesu unapoa. Na upendo kupoa unasababishwa na makokosho mengi. Wa zamani, wazee wa zamani walikuwa wavumilivu sana, sasa hivi uvumilivu nao ni sifuri. Kwa sababu wa zamani unaweza kumkwaza hata mara 100 anakuangalia tu.
Sasa hivi mkwazi ya kwanza, ya pili, ya tatu mnaachana. Mchezo umeshaisha. Maana ni kizazi kingine hicho. Nimekumbuka kitu kimoja, walikuwa kila wanapokuja kumsalimia mama ndio alikuwa ametangulia kuokoka. Sisi tulikuwa tujaokoka wote. Mama alikuwa ameokoka kanisa la Pentecoste. Walikuwa wakifika tu kumsalimia, mtazamo sote hapa. Wakishaingia tu pale, tumshukuru Mungu. Hilo la kwanza. Baba, tumefika katika nyumba hii. Uwe pamoja nasi katika maongezi haya. Uwe pamoja nasi. Hii wakishaomba, bado wanaongea. Wakishaongea kabla ya kuondoka ibada inasimama, makofi yanaanza. Pa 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 pa. Twende juu Sayuni, twende juu Sayuni. Nyimbo zao zile, twende juu Sayuni, mji. Wanahamasishana kila siku. Kanisa la sasa hivi kitu kimojawapo ambacho limeibiwa, hamu ya kwenda mbinguni. Sasa hivi kanisa lina hamu ya mali, sio hamu ya kwenda kumwona Yesu, ila hamu ya mali. Sasa walikuwa wakiimbaga kidogo, unasikia nguvu za mara wameanza kunena kwa lugha. Halafu nilikuwa nijifunza kitu kimoja. Mimi nilisemaga hivi, nilienda kwenye kanisa la mama. Nikatoka kule kanisa la baba, nikaenda siku moja kusali kwenye kanisa la mama nikiwa muumini. Nilipokwenda nikakutana na matokeo ya ajabu, nikasema hivi, siku nikiamua kusali taungana na mama. Na ndio maana siku nilipookoka nikaingia moja kwa moja makanisa ya kiroho. Ulikuwa wakishaanza kuimba wale watu, kuna kitu cha ajabu kilikuwa kinafanyika. Kulikuwa kama kuna ubaridi unashuka hivi. Kwa kama kuna ubaridi, alafu kulikuwa kuna utisho. Namuomba Mungu ashuke kanisa hili. Hebu sema ana nguvu za zote. Maana yake ana nguvu za ajabu, hakuna jambo la kumshinda. Lakini B, anaweza kufanya chochote. Tumwabudu kwa unyenyekevu sana. Nitamalizia hapo. Anaweza kufanya chochote. Kwa hiyo tumwabudu kwa unyenyekevu sana. Anaweza kufanya chochote. Mungu ni mstaarabu tu. Mimi nilimbaga wimbo katika akili zangu za kijinga jinga hizi, Mungu anisamehe. Nikasema mimi ningiwa Mungu dunia ingeona cha moto. Kwanza nisamehe tu neno nasema mimi ningiwa Mungu. Anisamehe hilo neno. Dunia ingeona cha nini? Cha moto. Abiudi angekuwa Mungu. Ule wimbo wake wa Abiudi angekuwa Mungu. Wewe Mungu pekee wastahili hicho hicho. Anaweza kufanya chochote. Yaani akaniambia wewe kijana utakuwa waziri wa mambo madogo madogo dakika mbili. Nikapewa mamlaka na wanadamu nyinyi. Mimi nakwambia nyie mngeokoka, yaani mngeokoka asingebaki hata huyu. Ningefanya vituko na maajabu sana, najua na uwezo. Ajabu la kwanza ambalo ningelifanya ni kuwageuza watu kichwa chini miguu juu masaa mawili. Kila mtu ananing'inia hivi mpaka makamasi yote yanaisha. Alafu baadaye sauti inatoka mawinguni, uko tayari kumpa Bwana Yesu maisha? Utasikia huko amegeuka chini, kwani kuna nani wa kukataa? Anawageuza hivi, wanaokoka tena. Kuna kituko kimoja nikasemaga nimekifanya, yani Mungu ndio maana mimi sitaki, yani anastahili yeye peke yake. Kuna kituko kingine na wazao kukifanya, unanyesha mvua ya petroli, unaichanganya na mafuta taa. Inanyesha ya petroli usawa huu hapa, diesel usawa huu hapa, mafuta taa usawa huu hapa. Mchanganyiko ule watu wako juu ya mabati na wanaangalia ile hali. Sauti inatoka juu, uko tayari kumpa Bwana Yesu maisha? Kwani kuna kukataa? Nyinyi watu nyinyi, mumwabudu Mungu huyu, nyinyi anawapenda sana, anawapenda mno, anawaheshimu, anawakubali, amdharau mtu. Kuna andiko moja katika Ayubu anasema amdharau. Maana kama dharau mtu maana anawaheshimu. Si ndio? Maana kinyume cha dharau ni nini? Ni heshima. Anakupenda. Unajua Mungu katika ibada hii kutakuwa na vipengele vingi. Kwa Sababu pia katika ibada hii pia tutaona pia itabidi tumchukue Haruni pia tuyaone mavazi yake ya ibada. Kwa nini Mungu alimwambia Haruni utakuwa unavaa hivi, panakuwa hivi, panakuwa hivi? Unajua Mungu ni mstaarabu sana. Kuna vitu ametufundisha kuvaa humu, vingine umewahi kuvisoma, vipo humu kwenye Biblia. Yeye ndio mwanzilishi wa kusema mtavaa hivi. Mungu huwa hapendi kuona uchi wa mwanadamu. Adamu alipotenda dhambi aligeuka kuwa uchi, alimgharimu kuwa mnyama, akamvisha, akamficha. Sasa leo wanawake wanatembea uchi, wakati Mungu aliua mnyama kumficha uchi, na wanakuja na uchi mpaka kanisani. Kanisa limeharibika. Hatuwezi kufanya Mungu ibada. Kuna ibada na mavazi, kuna ibada na hichi, kuna ibada na hichi, kuna ibada na hichi, kuna ibada na hichi. Ibada vitu viko mara nyingi. Kwa sababu hata kiongozi wa sifa tu hapa anapokuwa amesimama hapa, amevaa nguo inamchora, kesha haribu ibada nzima. Kesha haribu ibada nzima. Mtu mmoja anayekuja kutoa sadaka ya shukrani hapa, akasimama hapa mbele hapa, bahati mbaya tena akasimama huku nyuma hapa, na nguo yake imembana hapa, kesha haribu ibada nzima. Ndio maana Haruni anaambiwa mtavaa hivi. Hebu sema ana uwezo wa kufanya chochote. Na ndio maana kuna mambo mengi ambayo hatumbishi mpaka sasa unashika kulia tu. Ukishasikia kulia tu tulimpenda lakini yeye akampenda zaidi. Saa nyingine hata hajapendwa zaidi na Mungu, kafa mwenyewe na gongo zake, ila tu umeamua kumsikizia Mungu. Mungu anaweza akamtoa mpendwa wenu aliyekuwa tegemezi. Tegemezi, kila ukoo mzima unamwangalia. Alafu Mungu anasema umemaliza kazi yako, njoo upumzike huko. Anasema sasa sisi wengine tutalipiwa ada na nani? Mkomae na nyewe wenyewe. Anamleta. Anamleta. Alifanya chochote akaua watu kwa maji. Waovu aliwaua kwa, alifanya chochote anachokitaka, sema staili ya kuwaua hawa, akaiangalia akasema hawa wanywe vikombe. Hawa wanywe adhabu yao ni akaangalia Sodoma na Gomora akasema hawa moto. Hawa moto. Anaweza akatuangalia sisi akasema hawa dawa yao ipasuke ardhi, washuke aibada. Tumwabudu kwa unyenyekevu. Sio mwenzetu, ni mkuu mno. Unapokuja unajua unaenda kwa mkuu mno, mwenye nguvu za kutisha, anayestahili kunyenyekewa mno, kupewa sifa, sio wa ovyo ovyo. Ikipita amri ya mkuu hapa sasa hivi hapa inatangazwa hapa, wote Mbeya kesho saa 12 ndani wanafungula wale jamaa wamalizi mule. Ukishafunguliwa wale jamaa wamalizi wale wenye nguo za mabaka mabaka. Kwani wanapiga wanauliza kwamba ni askari au nani? Wanapiga mpaka wanajeshi wenzao. Unafanya mchezo. Utapona kama umevaa uniform. Ndio ukienda tu unasema jamani mlinirukia na mimi kwamba kwenye vita watulizani. Papa, kitambulisho hamna. Wanapiga huku wanatembea my friend. Mwanajeshi mmoja anaangusha watu kama 100 hivi huko anaelekea hivi. Yaani tu hakuna mjadala. Ukishapigwa mmoja tu kwanza unasema hapa nijifiche wapi bwana? Baadaye mji wote unakuwa mweupe. Sasa naongelea hao wakuu wa duniani. Yuko yule aliyewaumba, mwenye sauti ya radi. Akiongea hello, dunia nzima inasikia. Mmoja ilipigwa radi, Gamalieli aliingia uvunguni. Nikamwambia Gamalieli, sasa ndio ujue mwanaume yuko juu huko, my friend. Gamalieli akaniambia ndio ujue mwanaume yuko juu. Hapo bado hajaongea sana. Kidogo hivi. Kaambia so, ndio ujue dunia ina wenyewe. Ndio ujue Gamalieli. Ananishangaa tu hata elewi kitu. Nilipiga radi hadi aliingia. Yuko aliyetuumba. Huo ni mfano mdogo tu. Na sasa dunia yote kasikia. Unakuja amekuambia uje saa 3, saa 1 kamili, unakuja saa 5. Kweli unamjua unayemwabudu? Umemweka kundi gani? Mbona umemdharau sana? Mbona umemdharau sana? Mpaka watu fulani kabisa una hela nzuri kabisa mfukoni, Mungu amekubariki, unamtolea 500, unamwekea. Mbona umemdharau sana? Amekwambia ana njaa. Yeye ndo aliyewapa.
Kuna wakati anafanyiwa vituko. Nimewahi kuhubiri kanisa moja lina watu 200, sadaka walitoa kama 27,000. Kwa nini niliziona zile sadaka? Ilikuwa hivi. Niliposema nyosha mikono, nikaituma nguvu ya Mungu, kanisa lilienda chini karibu robo tatu. Nikamuuliza Mungu manake nini? Akaniambia angalia chombo cha sadaka. Nikawaita wale mashemasi, mchungaji mkaa pale, nikamwambia lete chombo cha sadaka. Kaangalia, nikamwambia hesabu, wakahesabu. Akasema 27,000. Akaniambia kwa tukio hili ndio maana mchungaji anashinda Usangu, analima mpunga, atakufa na watoto wake. Kwa kukaa kwake kule, maana hii ni taa ya madhabahu, ndo mapepo yamevamia kanisa. Waitunze nyumba ya Mungu ili nguvu za Mungu zionekane, wapone. Nikasema lete sinia, likaletwa sinia, zitoke hela za kutisha pale. Watu wanaenda kwenye mwanga mweupe, wanafanya vitu vya ajabu. Kumbe wanaweza kulibariki ile kanisa, wanaweza kulipiga lipo, wanaweza kutunza mchungaji wao, lakini mchungaji anashinda Usangu. Sasa Yesu anasema, mwanamke Msamaria, siku inakuja, siku inakuja, mnaabudu kitu msichokijua, wala mtaabudu kitu. Siku inakuja watu wataniabudu katika roho na kweli. Siku inakuja, na ndio hiyo tunayoitaka hapa. Mungu atusaidie sana. Namba 6, yupo kila mahali. Na kufundisha tu, lakini bado sijaanza kuongea kuhusu namna ya kuimba, namna ya kuabudu, lakini pia nakufundisha tu. Yupo kila mahali. A, yupo kila mahali kila wakati. Tafsiri yake B, shetani na malaika wao hawako kila mahali. Shetani na malaika wake wao hawako kila mahali. Lakini A, Mungu tunayemwabudu yupo kila mahali na kila wakati. Andika kwa herufi kubwa, tunapokaribiana na utukufu wa Mungu lazima tuwe na mwitikio wa moyo. Tunapokaribiana na utukufu wa Mungu lazima tuwe na mwitikio wa moyo. Tunapokaribiana na utukufu wa Mungu lazima tuwe na mwitikio wa moyo. A, kuabudu. Unapokaribiana na utukufu wa Mungu lazima uwe na mwitikio wa moyo. A, kuabudu. Kisha karibia. Ndio maana utakuta walikuwa wakishakutana kina Musa na Mungu, kuna mambo yalikuwa yanaendelea. Wote ambao wanakutanaga na Mungu kuna misemo wanaisema. Huyu mwingine anasema, oh, wale wana umemwona Mungu na midomo michafu. Yaani huwezi kukutana na Mungu usiseme kitu, usifanye kitu. Wengine wakikutana na Mungu wanaanguka kuabudu. Amen. Nataka tukutane naye tuanguke. Amen. Tuangushe vyeo vyetu, tuangushe elimu zetu, tuangushe umaarufu wetu, tumpe sifa yeye. Huwezi kukutana na Mungu ukakaa salama, utaanguka. Kuanguka sio lazima uanguke hivi, manake pia kujitiisha chini ya ile nguvu yake kwa nidhamu na adabu ya hali ya juu kumfanyia ibada ya kweli. Amen. Namba B, toba. Ukikutana na Mungu kweli utatubu. Na ndio maana hata injili ikipita hapa ya ukweli ya Mungu aliyotumwa mhubiri siku hiyo aiseme, lazima itakusanya watu kumrudia Mungu. Na hata wale waliokuwa wameficha maovu yao watasema mimi niko wazi. Kwa nini? Kwa sababu ujue siku hiyo Mungu ameshuka. Mpaka unakuta baadaye mtu anaweza kaenda ofisi anasema, baba, mimi nimekuja leo niseme hichi. Ujue Mungu ameshuka. Manake lazima akishuka watu watamuona, watamuona.
Watamuona, watamwabudu, watamwangukia, lakini pia watafanya toba. Lakini namba C, matamanio ya kuwa na uhusiano na Mungu. Utakuwa unatamani kuwa na mahusiano naye. Yaani ndio pale wanasema mahali hapa ni pazuri kama nini, uwepo wako umenifunika. Wale walikwenda wakamwona Yesu, wale kina Petro, Yohana na Yakobo, walipomwona Yesu amegeuka, tujenge vibanda tukaje hapa hapa tu. Yani wakatamani, yani kama waendelee na story pale, waendelee kuyaona yale maajabu. Yani ukishazidi kuingia kwa Mungu hivi, hautakuwa unatamani kutoka, hautaacha kutamani ibada, hautaacha kutamani maombi, hautaacha kutamani. Yani ukishakutana na uwepo wake, mahusiano yako yanazidi kuimarishwa. Sema amen. Sema amen. La mwisho na nataka kumalizia siku ya leo na wewe ni hili. Sasa hili usiliandike, nisikilize tu huku umeniangalia. Yesu alikuwa anaongea na watu wanaitwa makutano. Nataka kuongelea kidogo kuhusu mahusiano. Hebu sema makutano. Mahusiano ya Yesu na makutano ni tofauti na mahusiano ya Yesu na watu walioitwa wanafunzi. Sema wanafunzi. Wanafunzi hapo tutawaweka akina Mariamu, akina Elena, hapo akina Lazaro, wapo humu, wako watu wengi. Kwa hiyo mahusiano ya Yesu na makutano tofauti ya Yesu na wale wanafunzi. Lakini pia mahusiano ya Yesu na makutano na wanafunzi ni tofauti na mahusiano ya Yesu na wale mitume 12. Hivi kuna mtu kitu kinakuingia hapa? Nisikilize. Yesu kawahudumia makutano, kawafundisha, baadaye kawachukua wale wanafunzi 12, kakaa nao, anasema, oh, naonea huruma makutano. Mpaka sasa ni siku ya tatu na wana njaa hapa. Tunafanyeje hapa hapa? Nawaambia Yesu, wale wanafunzi wake wanasema watu wanaambia Yesu, hawa watu wamekaa siku tatu hapa na wana njaa. Yesu anasema, tunafanyeje sasa? Tuna mikate michache hapa. Hajaongea na wale makutano, kawachukua wale watu wake wa karibu, anaongea nao. Lakini sema makutano, sema wanafunzi, sema mitume 12. Lakini mahusiano ya Yesu na wale mitume 12 tofauti na mahusiano ya Yesu na Petro, Yohana na Yakobo. Hivi unapigia kitu hapa? Unajua akawachukua mitume 12 akawaambia, kaeni hapa muombe na mimi, msije mkaingia majaribuni. Petro, Yohana na Yakobo nifuateni. Wakaenda mbele kidogo, moyo wangu unahuzunika. Anaanza kuteta nao. Hakuteta pale. Kuna mambo ambayo mitume 12 hawakuyasikia, walisikia watu hao watatu. La kwanza ni hayo maneno. La pili, wakati Yesu anageuka sura, mitume wale 12 hawajaona. Wale wengine walibakia kule, wale 12, wale mitume waliobakia kule, wale sijui sasa wameshakuwa 9. Hawakuona yale. Aliona Petro, Yohana na Yakobo. Yesu amebadilika kuonekana katika utukufu wake na mng'ao wa ajabu, kama ule alikuwa anaongelea Pascal hapa. Kaona, hey, wanamuona Musa, wanaona sasa, wale wengine wamekaa kule wamelala. Lakini na wao wako pamoja na Yesu. Oho, nataka kusema hivi, toka kwenye makutano, toka kwenye wanafunzi, toka kwenye mitume wale wengine 9, ingia kwenye wale watu watatu. Ingia kwenye wale watu watatu. Na wale watu watatu walikuwa wanaandaliwa kipekee yao, lakini pia walikuwa wanaandaliwa kuwa viongozi wa wengine. Na ndio maana tukitaka kujifunza kwa habari ya Yohana, utasoma kitabu cha Yohana anavyojitambulisha. Na akasema nawaandikia kama watoto. Kuna kitu kilikuwa kinaandaliwa kwake kinaitwa moyo wa ubaba upande wa Yohana. Lakini Yakobo alikuwa anaandaliwa kwa ajili ya kutengeneza kimojawapo ni ujasiri. Yakobo alikuwa anaandaliwa kutengeneza ujasiri wa wale mitume, kwa sababu ndio mtume wa kwanza kukatwa kichwa.
Kwa alitakiwa atokee mmoja atakayekatwa hicho, ili na wao mitume wengine wajue kwamba hata sisi njia hii tunaweza tukaipita. Petro alikuwa analiwa kama askofu wa wale wote, kiongozi wao. Petro, unanipenda? Lisha kondoo wangu. Angalia watu hao. Unaweza ukawa huko hapa kanisani, huko kwenye kundi la makutano. Huko kwenye kundi la makutano. Unaweza wewe ukasema unajisifu huko kwenye kundi la wanafunzi. Wale ambao wengine wanatumwa 70 sio ngapi, kama na wawili wawili na wao waende kuhubiri kule. Unaweza mna ukajisifu sana, mimi niko kwenye kundi la mitume 12. Lakini mimi nafikiri tuingie kwenye wale watu watatu wanaambiwa njoo. Alafu wanamuona Yesu katika utukufu wake. Na kuomba umuone Yesu wiki katika utukufu wake. Toka kule mbali. Toka kule mbali ulikokuwa kuna watu wanaona mambo mlimani huko. Kuna watu wako mlimani wanaona, wanashangaa, wanasema hata kule tusirudi. Haya mambo ni mazuri, lakini wengine hawana habari. Wengine wameachwa nyumbani, wengine wameachwa karibu karibu na Yesu, lakini hawana habari yoyote. Wengine ni wanafunzi tu wako huko. Hata kwenye maisha ya kawaida haya mambo yanatokea pia. Hata kwenye mambo ya kawaida. Unaweza ukawa tuko mbali, huyu akawa karibu, yaache hivyo hivyo endelee. Na wala usilazimishe. Hayo maisha ya kawaida yako hayo. Yaani sio lazima wote muwe karibu na mtu. Hapana. Kila mtu ana watu wake wa karibu. Amen. Hebu sema kila mtu ana watu wake wa karibu. Usiseme mbona dada yangu mbona sasa anaonekana kama ameshikamana na huyu, wewe unataka shikamana na nani? Na wewe kuna watu unashikamana nao huko. Si ndio wakati mnaongea nao masaa matatu mna chat huko. Si watu wako hao nao. Hey, chat na huyu naye na watu wake huko naye wanachat naye. Ndio hivyo maisha yanaenda. Na pia haya ni mambo mengine ya kiroho. Mambo mengine ya kiroho. Mungu pia anapoangalia kwamba nani anatakiwa arisishwe vitu. Nani anatakiwa arisishwe vitu? Ndio huwa yeye ndio huwa anaunganisha mahusiano. Kama kuna vitu vya kiroho vinatakiwa vishuke kwa watu. Yaani kama kuna vitu vya kiroho vinatakiwa vishuke kwa watu hapa kanisani, kutoka kwangu hapa Mungu ndo atakayeunganisha nao watu kwamba huyu kishuke, huyu kishuke, huyu kishuke, huyu kishuke, huyu mwingine ni makutano. Huyu mwingine ni makutano. Haya mambo yanatoka kwa Yesu mwenyewe huko. Mambo haya makutano, wanafunzi, mitume, Petro, Yohana na Yakobo. Siku nyingine nitakufundisha vizuri kuhusu somo hili. Mungu akusaidie sana. Naomba tusimame. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana, alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yote, mambo yote alipo Bwana yanawezekana.
Heshima inapatikana alipo Bwana, aibu inaondolewa. Nore mana Bwana alipo Bwana, magonjwa yanafunguliwa. Alipo Bwana, mateso yanaondolewa. Hayo yote baraka ya haleluya, alipo Bwana mambo yote yanawezekana, hayo yote yanawezekana, haleluya, alipo Bwana yanawezekana. Shimoni, sema Bwana Yesu. Oh, sema Bwana Yesu, natamani nikuone kwa upekee wako. Wewe ni wa kipekee, umejaa maajabu. Mimi nimepata upendeleo, nimefahamiana na wewe, nimezaliwa na wewe. Sema nimepata upendeleo,
Nimepata upendeleo Yesu.
ninakuja kwako kwa upya.
Ninakuja kwako kwa upya.
Nilikuwa nakuja nikijua naabudu mtu, nilikuwa na sura kwenye picha yangu, yule aliyesulubiwa kwenye TV, nilikuwa na sura yangu, tena nakuona kama umefubaa, tena nakuona ni mtu tu, tena naona bado unachapwa, ndio sura iliyoko kichwani mwangu, tena naona misumari, ndio sura iliyoko kichwani mwangu.
Nilikuwa nakuja nikijua naabudu, nilikuwa na sura kwenye picha yangu, nilikuwa na sura yangu, tena nakuona kama umefubaa, tena nakuona ni mtu, tena naona bado unachapa,
Wewe umefufuka, umetoka kaburini, umejaa mamlaka, umeumba mbingu na nchi, mwanga wako ni mkali, unajua yote, hakuna lisilokushinda, umejaa uweza, umetamalaki, umeenea. Ninaona aibu, nimefanya mambo mengi yaliyo machukizo mbele ya mwanga mkali. Nisamehe Yesu, nisamehe Yesu, nihurumie mimi. Unanijua kutoka mbali, unaujua mwisho wangu, uliujua mwanzo wangu, unajua Yesu, unajua yote, unajua mapito yangu, unajua mapito yangu, unajua mateso yangu, unajua maonezi yangu. Wewe uko ibadani, wewe uko ibadani, wewe ndiye mpokea ibada, wewe ndiye mwabudiwa. Yesu, nakuja kwako, nalitumainia jina lako, ninakuamini unaweza kuniokoa, kuniepusha na mauti, kuniepusha na kuzimu, kuniepusha na jehanamu, kuniepusha na mateso. Siku zote nikija kwa imani, kwa moyo wa kweli, nitakuona, nitabarikiwa, nitajengwa, nitabadilishwa. Nataka nikuone Yesu, nimekusikia habari zako, sasa nikuone kwa macho, ujulikane kwangu. Majirani wananiulizia, yuko wapi Mungu wako? Yuko wapi tumuone? Shuka Yesu, shuka akutambue, maana ukishuka utaonekana. Duwoti matoshata. Ukishuka utaonekana, ukishuka utaonekana, ukishuka utaonekana. Ukishuka kwenye ndoa ya mtu,